Mheshimiwa Anthony Peter Mavunde atafuatiwa na Mheshimiwa Deodatus Mwanyika. Mheshimiwa Nicodemus Maganga ajiandae.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa nafasi hii ya kuchangia. Kwanza kabisa napenda kutoa shukrani zangu kwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetuwezesha kufika siku ya leo na kuniruhusu mimi kusimama bungeni hapa. Mheshimiwa Naibu Spika, ni dhahiri kwamba utekelezaji wa mpango unahitaji fedha na viko vyanzo vingi ambavyo vimeainishwa, lakini moja kati ya chanzo ni mapato yetu ya ndani. Hivyo Mheshimiwa Naibu Spika, kwa sababu dhima ya mpango inasema vyema kabisa ni kujenga uchumi shindani wa viwanda kwa maendeleo ya watu. Kwa imani hapa ni kwamba fedha zikipatikana za kutosha za kutekeleza mpango huu, tutakwenda kuifikia dhima hii. Na Mheshimiwa Naibu Spika, nataka nichukue fursa hii kipekee kabisa kuenzi mchango mzuri sana wa hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwenye swala zima la upatikanaji wa mapato ambao naamini pia rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan atauendeleza pia. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nijielekeze katika kuishauri serikali kuongeza wigo wa kodi, tax base. Mheshimiwa Naibu Spika, duniani kote hivi sasa nchi nyingi zinaelekea katika mfumo wa kodi ya huduma za kidigitali, wanaita DST, ni Digital Service Tax. Hivi sasa kwa mujibu wa jarida la Statista la mwaka 2019, duniani hivi sasa kuna watumiaji wa mitandao ya kijamii zaidi ya bilioni 3.6 ambao, Mheshimiwa Naibu Spika, katika nchi zinazoendelea kule Ulaya wameanza na utaratibu huu. Wameanza kuweka miundombinu ya kuwafanya walipe kodi, na kodi hii imeanza kuchangia kwa kiwango kikubwa sana katika uchumi wa nchi hizo. Kwa mfano, Mheshimiwa Naibu Spika, tunapozungumza hivi sasa nchi ya Ufaransa wameshakamilisha taratibu zote na sheria ya kutoza 3%, lakini halikadhalika Hispania na yenyewe wanatoza 3% na Uingereza 2%. Sasa huu ni utaratibu ambao kama nchi pia lazima tuangalie, ile eneo halijaguswa kabisa. Na kwa Afrika, nchi ambayo imeanza kulifanyia kazi jambo hili ni nchi ya Afrika ya Kusini. Na Afrika ya Kusini, Mheshimiwa Naibu Spika, wameunda mpaka tume chini ya PBO. PBO ni Parliamentary Budget Office ya Bunge la Afrika ya Kusini. Wameunda tume ya kuhakikisha kwamba wanapitia na kuona namna ambavyo watawatoza kodi hasa our main players wa kwenye social networks. Hapa nazungumzia search engines kama Google, nazungumzia watu kama Amazon, nazungumzia watu kama Spotify. Huku kuna hela nyingi sana, Mheshimiwa Naibu Spika. Sasa niiombe serikali yetu kwa mujibu wa sheria ya kodi ya ongezeko la thamani VAT kifungu namba 47 kimetoa ruhusa ya nchi yetu pia kutengeneza mifumo ya kukusanya kodi kupitia utaratibu huu. Nimuombe Mheshimiwa Waziri kaka yangu Mwigulu Nchemba, tunaenda tukaliangalia hili eneo lina hela nyingi sana, badala ya kuendelea kuhangaika na bodaboda na vyanzo vingine, twendeni huku, kuna hela nyingi ambayo imelala. Na ushauri wangu ni maeneo mawili. La kwanza, tutengeneze payment platform ambayo itaifanya TRA iweze kutoza kodi. Tukinunua vitu hivi sasa, tunanunua vitu kupitia kadi yetu ya Visa, Mastercard au PayPal. Pale TRA wana uwezo wa kucapture tax wakifanya integration. Kwa mfumo huu uwekwe vizuri, Mheshimiwa Naibu Spika, na mimi naamini kabisa ndugu yangu Mwigulu una uwezo wa kulisimamia hili likaongeza wigo wa mapato. La pili ambalo nataka niwapongeze, mmeanza kulifanya. Tukae na many players hawa, Facebook, watu wa YouTube, tukae nao. Najua mmeanza na Facebook. Na Facebook kwa takwimu za mwezi Februari Wana watumiaji zaidi ya bilioni 3.1 ulimwengu mzima, na sisi Tanzania pia tukiwemo humo ndani. Mimi naamini kabisa hii liko ndani ya uwezo, na tukilisimamia vizuri litaongeza mapato kwa kiwango kikubwa sana. La pili, Mheshimiwa Naibu Spika, ni kwenye kilimo. Bado naendelea kuamini kwamba sekta hii ina mchango mkubwa sana kwenye uchumi wetu, mchango mkubwa sana hasa katika kilimo cha umwagiliaji. Hivi kwa nini tusiwe tuna miradi ya mikakati pia kama ilivyo katika maeneo ya miundombinu na uchukuzi kwenye kilimo pia? Tuneni tukafanye haya kwa sababu naamini kabisa kilimo kina uwezo wa kutupeleka mbele zaidi kama sekta kiongozi. Nampongeza sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, ameavalia njuga sana yale mazao ya kimkakati, lakini tumuongezee nguvu pia katika eneo hili. Na rai yangu ni kumuomba kaka yangu Profesa Kitila na rafiki yangu Mwambe mkae pamoja na sekta binafsi ili tutengeneze soko la uhakika ya wakulima wetu, kuwepo kuna backward and forward linkage. Mkulima anayelima nyanya aunganishwe na kiwanda moja kwa moja. Namshukuru sana, kumpongeza sana Mheshimiwa Naibu Waziri Hussein Bashe, amewahi kufanya kikao na Bakhresa na fahamu, lakini tulikaa naye pamoja pia kwenye swala la ukwaju tu, kwa sababu Bakhresa anaingiza mtambo hivi sasa wa kiasi cha shilingi bilioni 20 kwa ajili ya ukwaju tu, lakini ukwaju huu ni wa kuutafuta. Sasa serikali ndio sehemu ya kutake advantage hapa kwa wakulima wetu. Tuneni tukaweke mkazo hapo kwenye eneo hilo. Lakini pia Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nizungumze kuhusu zabibu. Zabibu ndo dhahabu yetu Dodoma. Mheshimiwa Naibu Spika, zabibu yetu ya Dodoma, nitaomba Wizara ya Kilimo tusaidie kufanya utafiti, lakini inasemekana hakuna nchi yoyote duniani yenye uwezo wa kuvuna zabibu mara mbili isipokuwa Tanzania, na yenyewe ni Dodoma tu. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali kupitia Wizara ya Kilimo iweke mpango mkakati madhubuti kulisaidia zao hili la zabibu. Tunatamani kuwatua wakina mama wa Dodoma mabeseni yao ya zabibu ambao wanauzia stendi, wakatengeneze mchuzi wa zabibu badala ya kuhangaika kukaa kwenye jua. Serikali ikawasaidia wakatengeneze mchuzi wa zabibu, na tunaishukuru sana serikali imeshusha tozo ya mchuzi wa zabibu kutoka shilingi 3655 kwa lita mpaka shilingi 450, hali ambayo imechochea sana ulimaji wa zao la zabibu. Lakini kuombe Mheshimiwa Bashe, najua unafanya kazi nzuri sana, umeshaunda kamati ya watu 12 kuhusiana na zao hili la zabibu. Twendeni mbele zaidi. Natamani kuiona Tanzania inasifika kwa zabibu, maana ndio zao pekee linavunwa mara mbili duniani, walikuta Dodoma. Nikuombe Mheshimiwa Naibu Waziri, kazi ambayo umeianza naomba tuimalizie, tuatue mzigo wa wakulima wa Dodoma, tupate soko la uhakika. Na hivi sasa najua tayari wanaendelea na masuala ya tafiti na mnakuja na mbegu mpya, mbegu ya Beauty, ya Jejina na mbegu ya Alphonse Lavae ambazo naamini kabisa zitaongeza tija. Lakini nikuombe sana ndugu yangu, kaka yangu Mheshimiwa Naibu Waziri pamoja na waziri wako katika eneo hili, tuwasaidie wakulima wa Dodoma, wakulima wa zabibu. Na lengo letu sisi tunataka tuanze sasa kuifanya Afrika Mashariki na Kati, na hasa Tanzania hapa, tuache kuagiza Sentian na waini zingine kutoka nje ya nchi. Zabibu yetu ya Dodoma ndio zabibu nzuri na tamu kuliko zote, pia ukiacha Italia. Hivyo niwaombe sana wizara katika eneo hili, twendeni tukawasaidie. Lakini twende mbele zaidi. Afrika Kusini hivi sasa kupitia zabibu inafanya utalii na imetengeneza ajira zaidi ya 450,000 kupitia mashamba ya zabibu. Mashamba ya zabibu hivi sasa ni utalii, na uzuri katika jiji la Dodoma kwenye master plan yetu tumetenga maeneo ya kilimo cha mijini, urban farming. Tunayo maeneo, tunaomba msukumo wa serikali. Tunataka tufanye pia zabibu iwe sehemu ya kivutio cha utalii, watu waje washangae mashamba ya zabibu, na mtu akija Dodoma hapa akutane na kauli mbiu ile ya maneno makubwa kabisa ya Kilatini, wanasema in vino veritas, kwamba kwenye waini, kwenye mvinyo kuna ukweli. Waje ukutie ukweli wa Dodoma, na naamini kabisa ndugu yangu Hussein Bashe na Profesa Mkenda mna uwezo wa kulisukuma hili.
Tukifanya hili tutakuwa tumewasaidia sana wakulima wa zabibu. La mwisho, Mheshimiwa Waziri Mkuu alizungumza kuhusu mamlaka ya kilimo bustani, horticulture. Alitoa maelekezo hayo. Wizara ya Kilimo, anzisheni mamlaka hii. Horticulture inakuwa kwa kasi sana hivi sasa. Mamlaka ikiwepo itatusaidia. Wakulima wa kilimo cha bustani amebaki mtu mmoja mmoja. Mheshimiwa Naibu Spika, naunga mkono hoja. Mshukuru sana.
Asante sana. Asante sana. Waheshimiwa, inabidi kuwa na masikio manne manne hivi. Umeona namna mbunge akisikia kengele yeye mwenyewe anakaa kabla ya kuambiwa.